Huyu jamaa tulienda harusi yake last year mpaka wale hajai tuonyesha picha.
Walai.
Msiogope.
Leo ndo tumeonyeshwa vida moja.
Picha mnaona.
Ala.
Harusi ni yako.
Who wrote Romeo and Juliet?
Class 1 unaonewa.
Ya class 1 unaonewa.
Hey.
Kenya, your workmates are your friends. Hapa your workmates are not your friends.
Yeah.
Mark.
Goi.
They expected you to leave a mark. Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
Director, are we live?
Tuko ndani.
Tuko ndani? All right, all right. Niaje wakuu.
Director.
Welcome to Ma-Foreign Podcast. I go by the name Josh, aka Mhesh.
Mtu afikiriangi unakuanga na utoto pia anaweza. By the way, director, usikati hiyo kitu. Mtu
Director tu wacha
Where, boss?
anaweza fikiria huyu jamaa anakuanga amekaa hapa ni mtu very mature.
tu endelee tu. Na ni lawyer by the way.
Hey.
Wakili. Unajua kitambo mawakili ilikuwa kitu ya kuringa nao.
Relax, relax,
Niko na marafiki mawakili.
Kwanza jiintroduce kijana.
relax, relax, relax.
Sasa hii unalewa na marafiki zako mawakili surely.
Pull up, pull up, pull up, pull up.
But anyway guys, I go by the name Cheche 25 Flow.
Wewe
Miko iko anaitwa Mugwanja aka Uncle 7.
And Marco, aka Kiing Marko.
Puo, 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 puo.
na sisi hapa ni Ma-Foreign.
Maforeign.
Sasa unaweza mchongoa na hiyo wakili yake.
Buda.
Wamesema siku hizi wakili hawana akili. Sio mimi.
Wakili, ati director tuko live.
Mi siongei hiyo story, sitaingilia hiyo story, sitaingilia hiyo story kabisa.
But they unajua kuna professions huwezi expect umse akuwe na kautoto fulani ama some playful side to them, because ka kitambo msee ulikuwa unasikia judge, wewe unajua huu ni msee anakuanga tu serious
Whatever you.
Serious, yeah.
saa zote, like hey, wewe unajua hata mkipatana yeye nyumbani, oh, ni baba nani, but anakuanga judge.
Very, very serious. Ni judge.
Msee unatembea tu chini ya maji umetulia, ama kama ni karao.
Ametulia tu.
I'm a principal.
Yeah.
Karao unajua uchezi na wao, yes, wanajuana na babako, but hakuna ile mchezo mingi.
Karao, prinsi, daktari pia.
Lakini plumber, jamaa wa rangi, painter, huo ndo jamaa.
Mnataka kupiga story mbaya.
Lakini unajua ni like ni vitu vibrant. Hizo ni vitu fun funny hivi. Judge lazima ukue, lakini kuna fun judges pia. Kuna like
Like it doesn't make boss personality yako kama ni msee fun, you just fun.
yeah.
Either way, it doesn't mean like ume go again. Job ni job.
Yeah.
Having your own lifestyle, like kama uko na maisha yako is it doesn't unadai pastor's check ama unadai boss.
Yeah. No, pastor, we kwanza umeona Pastor Nganga?
The reason why I feel like na me sometimes you feel like wase ujaribu kujificha kwa job zao, makaria zao, you don't think like beyond your job unafaa kuwa na maisha. Don't just be just because you want to try to fit in vitu zenye zimekuwa setiwa before.
That's true.
Wewe unakuwa msee wa sherehe, unakuwa msee wa you just wanna bora ujago against whatever, like job yako iko sawa ama whatever you're doing, you just focus on your stuff like
Oh yeah. But buda, unajua hizo vitu kitambo, like wasee kupelekwa chuo eti ameenda kwa wakili ndo akuwe judge, ni wale watu walikuwa wanaonekana wako serious, si watu wanaenda kuleta mchezo pale mbele.
Yeah.
So I think ndo maana ilikuwa na hiyo nini. Sahii of course watu wame, I think the more education imekuwa accessible to more people and watu wamekuwa exposed to more different characters.
Yeah. To everybody, yeah.
Juu kitambo ilikuwanga, hey, yule anasomanga, wewe kazi yako inakuanga tu mchezo,
Yes. Yeah.
Well,
wewe uende law school gani, huyu ndio anasomanga.
hey, squeezy.
So hawa ndio walikuwa wanapatana.
Anybody?
Siku hizi
Watu utapatana na
But bora msee anaenda hiyo law
watu wako na school.
wakili huko.
school na una deliver msee. You can't just go through law school hivi na mdomo juu ya kupiga kelele ama mdomo.
True. True.
So
Yeah.
True.
lazima you have to put in some work. You have to put in some work in whatever you
Actually ndo maana naambianga wasee kampo kusoma tu.
Yeah.
do apart from hiyo mchezo. So it is what it is, msee.
It's a lot of work in law, concerning law. Lakini kuna makaria zingine pia, law nayo ni noma sana, lakini unapata hawa watu wa law kwanza ndo wanachukua zile ma drug zote, ndo wanahepa law ndo
Si ndio? Sasa ni
Yeah.
ingine.
juu ya stress.
Yani
Cause see stress,
Kwa nini?
cause you already know. Actually, it doesn't mean like msee kuchukua ni juu ya stress and stuff. I feel kila whatever you're doing iko na hard, kuna difficultiness yake yenye iko na whatever you do.
But there are certain careers you can't compare.
Msee anafanya engineering and stuff and stuff. Law is not that hard once you eat.
Yeah.
Msee, law, you're under pressure every day. You listen, listen, not necessarily under pressure, but your career is based on you performing in the court on a daily basis.
You're not under pressure, bro.
Every case is different. Msee, kuna wasee biz Mtu kama anafanyanga finance, ni hesabu tu, hakuna mahali hii hesabu itai kuja kuchange ilete kizungumkuti. Ni profits tu zimechange, maybe ledger ama balance sheet I balance, which haitai change, same
Yeah.
I feel like when ndio utaamua tu whatever, like, 'cause it's not kufanya law, it doesn't mean you have to be in court every day, bro.
formula. Koti is different.
Yeah, that's true.
No, nasema like if that's like the funding you take.
Court is like, law is too wide. Ni wewe utachoose kufanya litigation uende kotini.
Oh yeah, ni njia gani unataka ya
You can be
Of course.
koti, yeah.
a corporate lawyer. Hakuna koti utapatana nayo, maybe you'll be just doing your own
Yeah.
Yeah.
stuff in office and stuff.
But nasema saa kuwa kotini lazima you have to be on top of the game, msee.
So yeah, you have to like, alafu at the end of the day, msee, let me ask you something, msee.
Lazima uko unajituma. Huwezi, si job tu unaweza legea.
You can be on top of your game. At the end of the day, nyi wote mmesoma the same same law, you understand? It's what you choose ukiwa kwa career yako, what type of, hata kama ni kwenda nini kotini and stuff, ni kesi gani unachukua, you understand?
So hiyo job mnaionanga tu kama mboka tu ingine yoyote.
Ni mboka tu ka kawaida kama msee yote, msee.
Which I understand.
It's just like another job.
Same thing na engineering.
There's no serious Buddha.
Unaweza dhani like watu wanatengeneza mandege.
Basi hata askari wako hivyo, ni vile tu tunawaogopa ndo maana tuna feel different about
The thing is,
Unajua
their career.
Maaskari wako hivyo pia.
askari ni different juu wako na
Buddha.
Una
bunduki and like they have an authoritative power.
Wako na power ingine, yeah.
Okay, kweli.
You have to think about.
Lakini unajua pia on a regular before kuje kuanza kulewa na mawakili, ulikuwa unajua hata wakili si mse unaweza taka kucross, unaweza jipata
I mean, hadi lawyer
No, lakini kulewa na
kotini
Now ni
wakili ni
ako na maisha
venye
kakesi.
yako
hiyo
fiti tu.
na
ilikuwa that.
Manze, unajua ni ama walikuwa wanatumia kitu kutishia watu.
No, this is the thing. Wacha kwambia, hiyo ni kitu ya umejiekea 'cause you weren't exposed that time. Hamkuwa na knowledge.
Yeah, sasa yeah.
Siku hizi, buda, everybody anajuanga constitution is all over here.
Yeah.
Hakuna mtu alikuwa anatake, wewe unaweza soma kitu, you understand this is what's going on.
Of course sahi, yeah. Yeah.
Even from your, as a layman, you can understand like the logic behind huyu jamaa hata kama amefungwa hivi, was there a reason behind?
Yeah.
Like nowadays watu wako exposed, they really understand things.
Oh yeah, sahi unaweza, si ndio maana nasema before like vile ilikuwa.
Before, yeah, kulikuwa, by the way, before hata karau mwenyewe ulikuwa unasikia anapita, hata chief anapita tu hivi, people wanaenda missing.
No, sahi of course vitu zimechange msee. Buda, chief alikuwa anaogopa. Unajua kuna wase walikuwa wanapelekwa kwa chief kupigwa viboko.
Yeah, so
Yeah. Different times though.
Si eti viboko zake ni tofauti, ni vile ni chief amekupiga viboko.
Buda, wacha nikuulize, kama mimi ni entertainment lawyer, how should I be practice yangu? Si lazima nitakuwa napitia huku
Dunda.
Lazima.
hivo nijuange venye hizi vitu zinaenda?
You have to practice it.
Like, yeah, you have to be na hata si practice, clients wako watakuwa ni watu wa jamaa anaenda kupiga ana seal deal fulani ya nani nyingine, si atakuta kwa club penye yako hapo hivo
Wadunda. That's true, yeah.
So nikuulize, mi kuachana na bibi yangu, will it make me a better divorce lawyer?
mpige deal, msee. It doesn't
I see that.
No, it doesn't mean that.
Si unasema kama wewe ni
let's get into
No, nasema kuna venye unasema tunafaa kuavoid some places, like 'cause for the society wana believe wakili afai kupatikana hapa, wakili afai kuonekana hapa.
entertainment lawyer, pitia entertainment. Oh yeah. Yeah, hivyo ndo ilikuwa yeah.
Yeah, you understand? So huwezi niambia nisiende kwa club and that's where I'm making business. Ma clients wangu wengi wako kwa club, msee. I'll be there now, hang out now and stuff. So unataka niende nikae kwa nyumba, nani atakuja kuleta unga kwa nyumba, msee?
That is true.
But unajua pia ni juu hizi vitu, let's say like entertainment lawyer. Msee, Kenya back in the 60s, 70s, ungepata entertainment lawyer wangapi?
Na unasema hiyo time kitu ilikuanga lawyer mnajua ni kwenda kesi kotini.
Yeah, law ni law, ni kwenda kotini,
1960 kwanza hatukuwa na
Kotini, kotini, that's what you
mpiganie either
independence.
guys used to. Yeah.
mashamba ama kesi ya criminal or whatever.
Yeah.
Nowadays niko hapa hivi, msee, naweza toka hapa nipige contract na nilipwe do yangu vizuri, like online, hata bila kumeet msee and stuff.
Yeah.
Yep.
I'll be paid. It doesn't mean like I have to be ni pia kuna suit and stuff nianze kujifanya, oh.
Oh yeah. But sasa unajua hiyo ndio ilikuwa kitu tulifunzwa tukigrow, that mawakili ni kotini.
Alafu, but that's the thing.
Yeah, so you better change.
Kuna there's special clubs that regular people wako wanaenda. Kama Nairobi, wanaita Nairobi Club.
Nairobi Club.
Like you have to have a membership.
Yeah.
Hao watu wa membership, I'm sure they are very top people.
Ni, yeah.
Hawataki kuonekana. So hao wanajijua. Wanapiga sherehe pamoja.
Hapo used to be my judges and
Of course.
So I'm sure, yeah.
stuff and stuff. Buddha, I've been this career
So bado
Levels.
ndani.
wanapiga sherehe ni venye tu, yeah, there is levels to it.
Buddha.
Lazima ukue.
Now let me tell you, actually the thing is utapata wakili akihang out na wakili mwenzake. That's the reason why you won't like unapata vitu zao zenye wanafanya mostly they maintain within now.
Yeah. Yeah.
Huwezi
The click.
Kivyao.
nipata actually mabeshte yangu kaa wote nikiwa Nairobi ilikuwa wakili. Si nilikuwa napiga sharp.
So mawakili mnajiseclude to wakilis.
Yeah. I mean,
No, it's cause
Sisi wengine ndo tuna interact na common mwananchi every day.
no. Buddha, hata we cheki cheki.
Endeleeni kuringa.
Sasa ina hang out na wewe msee, wewe ni wakili.
Z.
Unajua ni vile saa hii
Z.
I didn't make it like yeah, I didn't make it like it sound mawakili to hang out na mawakili.
ulipata niko na akili tu.
Most of your friends wako around that prof. Those are the people to
yeah.
Acha nikwambie, unajua mbona hapa ni tofauti.
hang out now, msee.
Kenya your workmates are your friends. Hapa your workmates are not your friends.
Yeah.
Actually, hautaki
You have zero relationship with your co-workers outside work, and you don't
Kwanza hapa you don't want.
Yeah.
even want your co-workers to know what you do outside of work.
huyu. That's the
Lakini kuna part
Wanaweza
best way.
inafikanga.
jua uko na watoto maybe or something, ama unaishi city fulani
Ama hobby, ama ulienda
Yeah.
ama hobby,
wapi last year, last month,
Yeah.
but eti uwape social media,
ndio.
You see.
Ah, hizo stories
You keep work and home very, very
eti muhang out weekend mpige hii kitu mnapiganga.
Mabuyu.
secret.
No.
usifanye hiyo makosa.
Mnaziweka very, very far.
So for Kenya it's different.
Yeah.
Yeah, so
That's why hapa unapata nje, rafiki yangu ni wakili, rafiki yangu ni engineer, mwingine ni wa kompyuta.
Yeah. Kila mtu tu ako different.
Kenya hata boss anaweza ambia tu tutokeni hivi tu tukule tu hapa hivi yenye mnatoka nyinyi wote, si ndio?
Yeah.
Hawa kwanza boss wao
yeah.
Hapa hakuna.
alikuwa amewaharibu, amewawekea chef kwa ofisi, wanapikiwa,
Hapa wanakuletea pizza.
Mlikuwa na chef msi?
wanakula unono kila siku.
Eh, bana, tulikuwa na chef afu pia, yeah, na drinks tulikuwa tunapigishwa na bosi.
Wait, what? Mlikuwa na chef kwa ofisi?
Bosi, bosi, tunakuheshimu kabisa.
Bosi, asanteni kwa kulisha mtu wetu.
But the thing is, cheki, the thing is ilikuanga like, ni kutoa ile ina depend pia boss wako
Si ni ile end party.
Hii ni kila siku.
ni nani.
Ah?
Like ina depend pia boss wako kuna like ina depend pia,
Yes.
That's crazy.
it depends ni boss wako mgani either way, cause kuna wengine wana feeling like huwezi anza kuassociate na your juniors and stuff.
Yeah, that's true.
Yeah.
There are people believe juniors wako wakiassociate na wewe maybe utafeel more inferior ama something, those.
Utaki mfeel kama mko the same level.
Yeah.
You want to maintain your
So there, na pia kuna wengine wanataka kuweka karibu so that you be able to kujua like, hii kitu ati see it, there's a difference between me and you, ni venye nimekuwa hapa for a minute
be a team. We just have different roles actually.
Yeah.
and you be here, let me show you what you're supposed to be doing.
The rules at least.
So the guy was good, alituonyesha hizo manjia hapa na pale. He was really close na sisi, so
And you enjoyed being his employee.
So
yeah, at that time.
Yeah, at the time.
Yeah.
Mesh, Mesh, Mesh.
Mpaka actually time alitoka hapo alienda independent.
I feel like you're opening up
Oh yes, no, yeah, he
Yeah.
about something here.
learned some things then.
You're opening up about something here.
Ah.
So when you say, just a question, I'm not trying to assume anything.
He opening up about something.
When you say that he was very close to you.
Ah, nilisema to us
Unaona, naona mali unaenda, unaona mali
Yeah, huyu jamaa.
It was close to who?
anakuelekeza. Amesema?
Us.
Us.
wenye tulikuwa tunawak hapo hivo.
Chana hii.
Ah, wewe.
Hao watu wako mbali saa hii.
No, ni vile nilipika.
Hujasikia ujamaa?
No, ni vile nilipick up kitu alikuwa anasema, alafu huyu akaharibu.
Umesikia? Hey.
Aliongeza.
Yeah.
Akaongeza.
Kijana.
Haya basi, nimekubali hiyo nao umeninasa.
Tafadhali guys.
That's why you're good at your job, huh?
Amekunasa.
Umeninasa sa.
No, amekunasa for real.
But I'm
We achia hapo.
Sasa nyinyi ndio mlifungua.
Achia hapo, achia hapo.
Imeenda, nimeachilia bana.
Lakini
Mkianza mambo ya
ya kunasana. But out of that story, kuna podcast fulani nilikuwa niwaambie last time.
Ngori.
There's this New Zealand podcast show wanafanyanga ni kaka morning show, but they also do it as a podcast. So wanakuanga na callers wanapiganga every morning. Wanauliza, hey, tupatie ka story moja. So akasema, what's something you did that unajua ni mbaya but it was for the better? Sasa huyu madhe akapiga akasema, oh, so my child is ako deaf. So na walijuanga akiwa mtoto, wakambuyia zile hearing aids. So siku moja after the child has grown up kidogo, hearing aids, wamechill tu huko, mam na dad wakaenda bedroom wakaamua kufanya kung fu. Mtoto akakaa mbio mbio, akaknock, "Mom, are you okay? Dad, uko sawa?" Wakatoka akasema, "Yeah, we're good, we're just kidogo kidogo," waka have fun.
Kung Fu is crazy.
Unajua walifanya nini? Walichukua hizo hearing aids, wakatoa betri, wakarudi mechi. Sasa from every time wanataka mechi, wanatoanga hizo battery ndio mtoto asisikie. Sasa naona hiyo ni mbaya ama ni mzuri? Kwa sababu hutaki kuharibu mtoto adhani ni kitu mbaya. Msee, nilikuwa nimeisha.
I mean,
Nilikuwa nangoja plot twist mali inaishia vibaya, but there's nothing wrong.
No, this is a good thing, there's nothing wrong.
There's nothing wrong.
Yeah, lakini sasa nile like, unafanyia mtoto wako asisikie, lakini ina make sense asisikie vitu fulani.
But
like,
Yeah.
manze, you're protecting your child.
I mean, kani kung fu mi sina shida, unaweza sikia mtu
You're being a responsible parent.
Mtoto mdogo.
akifight kung fu, ai, kung fu na ina shida.
Hey, wewe kijana, mimi nang'oa batteries bwana.
Guys,
Kiing Marko hapa.
Kung fu bro, si unasema
Kacha, hayo.
kupigana, si ndio?
Kupigana.
Oh, ah, hiyo ina shida. Hiyo sasa si ni kung fu ama?
Si kung fu. Vita tu ni vya kitu.
Buda, nakumbuka ukiambiwa
Unless unasema kitu kingine yenye sielewi.
Usiogope.
uende ucheze nje, babako anaumwa na
Utashikanisha tu.
Sawa
kichwa.
Yeah.
basi, when I grow up.
When you grow up, we ni kama nini zako zilikuwa zina batteries.
Battery zimeisha battery.
Zimeisha tu, zinang'olewa, but hiyo kitu ilikuwa ni imenimaliza.
Battery imeisha battery.
Niko like ni kitu mbaya but also ni kitu mzuri at the same time.
But okay, ubaya wake iko wapi though?
It balances each other out. Sasa mtoto kama anataka kusikiza TV atashangaa, kwani leo TV
Oh. Haina sauti.
form, you get me?
I don't know.
So kuna anashangaa ni aje sisikii.
Volume inaenda juu.
Mbona wasikuwe wajanja wa change venue though?
Sasa huko si ni kwake.
Eh, no.
Lakini kwani hizi hearing aid zake ziko elevated
I don't change venue.
Yeah, zina how they can be
aje, zina pick sound hivyo?
Mi sijui hivyo tu ndo alisema, ndo nikashangaa what kind of nini ya this.
able to.
Bro, lakini hearing aids ni expert.
Yeah, na depend.
So hata kwanza ile zenye unaweza adjust how much you're hearing. Uko expert.
Oh, unaweza ongeza volume.
Sasa imagine, yeah, si hivyo, hizo ndo watu
Yeah.
Si basi wanapu.
waguka uvaa zile wanakonga, kuna guka unaweza patana na useme ha ha, wanavaa hiyo shit.
But then, leo nimekuwa nikifanya manini za e-safety training.
Ehe.
Niliona hizo stories za ma hearing aid na the like vile ni tofauti tofauti.
Kuna like zile fiti fiti na kuna hizi za mbovu.
Kuna zenye mpaka ni iko na nini, iko na mpaka implant.
Yeah, inakuwa kanini hapa
Yeah. Kuna implant, kuna yenye ya inahukiwa tu, ina depend na severeness ya
ka Bluetooth, yeah.
Yeah,
Kama uko deaf
deafness.
already.
kabisa ina depend tu.
Yeah. Na kuna wenye hawawezi saidika.
Yeah, obviously.
Yeah.
Ni kaa tu kuna
Yeah, actually ukiharibu masikio yako ikiharibika, like uende deaf due to noise nini, continuous hii kelele, hiyo ni non-reversible.
sauti. Ehe. Ehe. Yes, ni eardrum yako tu imepasuka. We ni hivyo tu.
Yeah. Na kuna tunywele fulani tunakuanga hapo after, na kuna kitu ingine inaitwa
Yeah, tu. Ehe.
Hiyo bone.
Yeah, kuna hiyo bone.
hiyo after earbones. Earbones iko located kwa mid ear. Alafu hapo mbali kidogo kuna kanini kingine hapo.
Hiyo spiral.
Yeah.
Cornea.
Tikoneo.
Cornea ni ya
By the way,
Koneo si ni macho.
macho.
hebu niulize, hizo ni macho.
Hiyo ni ya macho.
Yeah.
Na mlisomanga masikio by the way, nani walisoma masikio?
Yeah.
Si nilisema lakini eardrum alafu hiyo hizo hairs, hiyo yenye anaongelea ati earlobe.
Earlobe.
Ati kusome.
Kusomea masikio kiaje, like
Yeah, shule si watu walisoma masikio.
Yeah, si shule watu hufunzwa parts za masikio.
facial features.
Hata hizi nini zote, hizi
Pina una
Oh yeah, hizi nini, yeah.
yeah.
Wewe kwanza unafaa kuzijua vizuri. Wewe si ndio uko nini ya shule.
msianze kunitest saizi bro.
Alitoka huko.
Lakini nayo bado niko na hiyo hekima, ninasaidianga by the way.
Tutakutest saa hii.
But mseme nakumbuka vile ilikuwanga inachachia watu wengine mkiingia class 7 kufunzwa heart.
Yeah, ah, yeah. Left ventricle hizo ma right ventricle.
Kuna wao yao ilianza kuvunjikia hapo. Aorta juu inapeleka ni deoxygenated ama
No, lakini
Unajua
oxygenated blood.
By the way, msee alikuwa anasemanga aje, badala watu wangekuwa wanavunjwa roho, imagine msee ungekuwa unavunjwa miguu, watu wangekuwa wanatembea.
Vena cava.
tungekuwa viwete wengi huku nje msi.
lakini ukisema vile umesema story
Watu wangekuwa wanaingia kwenye mahusiano.
That's true.
ya biology hapo hivyo saizi. Mi biology nilikuwa na learn vizuri sana, wananiambia ati chora diagram. Hiyo saa ndio ilikuwa ni bambango, nilikuwa naambiwa ati chora diagram ya hadi mwalimu alikuwa anasemanga daro like mchore hii diagram ili muweze ku picture
Oh, from memory. Ya roho, imagine it, yeah.
Kuzishika ya.
mjue, ili mkienda kwa exam muone hii diagram mnakumbuka mali vitu ziko.
Utajua.
Unaona hii ni left ventricle.
Bro, mimi nilikuwa nachora hiyo heart, nachora ka Picasso. Exam inafika nikale ka diagram ka hivi, nasema we hili nini?
Unajibu kama Einstein.
Uko na hata hapo lakini sasa kuiname. Kuiname ndio kazi.
Mimi zenye singewahi kosea ni left na
No,
Kuiname iliachiwa
right ventricle.
ilikuwa valves.
akili.
Eh?
Valves sasa ndo zilikuwa zinanibo.
Kitu ilikuwa inanibamba juu kulikuwa
Alafu ile zile maflaps zilikuwa zinaitwa nini?
Nilikuwa na
na za left right.
Na right, yeah.
So ukishika right ventricle,
Left ventricle,
Unajua tu ni
sijui right
right
opposite.
aorta,
ventricle
Yeah.
na sijui left ni deoxygenated juu ni ya
tricuspid na bicuspid,
Na hii
blue,
atrial.
ingine ni ya red.
ingine ya red, aorta.
Hizo vitu zilikuwa zinakaa lakini nani alinini discover hii nini yote?
By the way, hizo ni nini? Ni nini ziuko complicated. Kuna nini, kuna kampuni niliwork tulikuwa tunatengeneza valve. So valve, yeah,
Za roho.
za patients.
inawekwa kwa roho juu kuna watu nini zao
Ehe.
Yeah,
zimekuwa nini, so inafungua. Hii nini inatengeneza na kuna hiyo waya fulani yenye of course wana ni kama mesh hivi na pig tissue.
Kamesh hivi. Yeah. Yeah, nasikia inakuwa nguruwe zimekapitia huku.
Yeah. Kulikuwa kunaletwa ma tissue za nguruwe huko hivyo kutoka lab, zinapitishwa lab, zinapigwa hizo ma disinfection nini nini nini.
Yeah. Na zinawekwa kwa mtu msee, imagine.
Kazi bob. Alafu hawa wasee wanazitengeneza wako hivi kwa microscope msee wanashona. Unajua ni kitu ndogo
Yeah.
Yeah.
juu inaenda kwa heart, but sasa hawa wasee walikuwa wamepata design yenye wanaweza iweka na wanaweza rudi waitoe bila kukupasua.
Wow. Oh, wait, what, aje?
How?
Bila kukupasua wanaingia aje?
Buda, sinakwambia it was gonna be the first.
Aje. Oh. Sasa ingekuwa
Ni kampuni
Oh, eh.
aje either way.
tulikuwa nini clinical, tulikuwa clinical studies, but tulikuwa already tumepata patients, tumeapproviwa na gava kuanza kupiga
Oh, mlikuwa research bado, ilikuwa R&D. Oh, for real?
Must specimen.
like no, you have to do so During hii clinicals, wakati unapiga trials, so ya kwanza unafanya like kuna yenye you have to start with one patient, alafu ikirudi unaweza kubalishwa kufanya 5, uende hivyo mpaka 50.
Yeah. Ehe.
Then ya mwisho, once you do I think like 100 patients na iko sawa, you can open it, you can sell it.
Sasa inaweza kuwa ya kila msee.
Unaweza sell kwa market.
Maguinea pig.
Hawafanyangi nini kwanza, hawafanyangi wanyama kwanza?
Unakumbuka kaa COVID?
Ama hiyo story ilishanga
Si maguinea pig.
No.
juu ya itangwa nini Peter? Story ya kutest nini za
I don't know.
But sasa usually kuna makampuni ziko na njia ya kuiweka bila kufanya open heart.
hizi.
Kuna nini wanatumianga, but sasa hakuna kampuni ilikuwa na ya kuitoa bila kupasua.
Oh, kuna yenye wanaingilianga ya huku chini. Ehe.
Ukiekewa ilikuwanga sawa, but lazima ufanyiwe upasuaji kuitoa.
Kuitoa, yeah.
So tulikuwa tumekuja na nini ya reverse sasa ya kuitoa.
Hiyo nayo ni najaribu kufikiria.
So like ukaiweka na ikuwa imepositioniwa vibaya, unaweza rudi uishike na uimove uitoe.
Lakini kuitoa lazima wanaingia through the same
But hebu nikuulize now what
Yes. But sasa unfortunately what happened,
kampuni enda bankrupt.
hii kampuni ilikuwa inasukumiwa do for like 20 years kupiga hii story.
Walipiga hiyo research, hiyo R&D for 20.
Yeah, because so kitu ili happen, huyo doki mwenye alinini hiyo kampuni alikuwa me nini stuff ingine pia, na ikachukuliwa na hiyo ikasell, ikaenda mpaka kwa market na ilikuwa ina sell. So ilikuwa project ingine the main company ilikuwa imeona enyewe inayo ni project fiti. I mean, project nayo ilikuwa fiti, ingekuwa life changing msee na inge make do.
Msee, ingekuwa hiyo nayo ni pesa msee.
But sasa juu ya COVID and stuff, unajua kulikuwa ngori.
Oh, kiliumana hivyo.
Kampuni ilikuwa na do ya hiyo kampuni ya Europe, wao walikuwa na make do, but sasa kutoka hapo walikuwa wanapiga malosses. So ikabidi wamefunga kampuni.
Na design hiyo idea haiwezi enda hivyo.
Ilikuja kubaiwa na kampuni ingine bigi. Hiyo ndo kitu you happen, like unaweza use because
Oh, cause najua hiyo nayo design
Yeah, mnapiga
ikabaiwa na kampuni
haiwezi enda
mna
ingine bigi,
hivyo.
merge na company big
Yeah.
but walibuy kuishelf.
inaweza run hiyo stuff.
Ah, for real.
Yes.
Ndio ikinini later on in the future.
Juu wako na product kwa market already wana sell, but I offer hiyo option ya kutoa, but unaweza eka
Oh.
Ehe.
na nini, na hiyo ndio iko kwa market currently.
Enyewe nakwambiaga,
So
Business is
let me tell
So wana shelf
interesting,
you.
wakaamua
msee.
idea, wanaweza
kushelf.
Yeah, later on.
angalia into it.
Yeah, na msee kulikuwa washatengeneza hata mob zenye wasee wanaweza ekewa, but sasa unajua pia shelf life yake hiyo time, juu mko bado studies, ni 6 months, haziwezi kaa more than 6 months, mnazitupa.
Yeah. Oh yeah, juu inaenda kwa nini ya mtu, hauwezi iweka yeah,
Yeah.
Yeah.
that's true. Lakini hiyo nayo.
But nimecheki venye mabusiness hapa hivi umezana kumezana. Jamaa
Oh yeah.
Oh yeah.
unakuwa bought out like hadi kampuni yako unajiona mtu useless kabisa. But bora you get, bora you, yeah, kumerge na hizo ma
Oh yeah, hizi ma M&A, hey. Hizo ma acquisition.
Tangu COVID ndio nimeona imehappen most.
acquisition and stuff.
Makampuni huku zinanunuana kaa ghasia. Alafu I think ni zile,
But it's a good thing, I feel like, 'cause at the end of the day,
It depends.
it depends though
Msee, kitu kaa hiyo
if kama kampuni ina make
still.
ilikuwa idea ingine fiti sana.
losses, kama ina make losses, wacha nikwambie, as much as kama mwezi support your idea, kama you don't have the muscle to push your idea the actualize and stuff, it's good for you company bora it take care of problem watu kama the staff wenye wako hapo area iwa take up here and stuff, ama lakini sasa hiyo
I
Buda, hawa
but pia ina depend pia a different
in this America.
kampuni ilifunga milango.
In this America kijana.
Ilifunga milango.
Watu wenye faidika huku ni ma CEO.
Hawa sasa unajua hiyo, hawa sasa waliibuy, unajua ni competitor.
Yeah.
Ingekuwa the biggest competition.
Oh, yeah. Anyway,
You eliminate your
Huku
as a kama mwenye biz, bora unarudisha
competition if you can't
yeah.
pesa yako, yeah, you go try
faida.
But the thing is like kampuni ikienda loss, watu wenye wanachukua the biggest loss ni employees.
something else either way. Yeah, that's why I say like if kampuni inaweza wakati wana merge ama nini.
Yeah. But ile job ilikuwa fiti though, juu walijenga watu zile ma severance pay.
Oh, for real?
Yeah.
Oh,
Okay, at least hiyo nayo iko fiti.
Oh, that's okay.
Nimesema watu.
Mi nasemanga wakati una,
Yeah, wewe ulijengwa.
ah,
Nimesema watu.
that's what I'm saying.
Bora ilikuwa tu
kwani
Eh?
nimetoka chuo hivi undergrad, nimepata kampuni ya contracting.
Biomedical, ehe.
So si wameni contract huko, buda ukiwa contractor
Ah, yeah, ukiwa contractor nao unaumanga nje. Ukiwa contractor hata haufanyii kampuni kazi, unafanyia contractor company yako kazi.
unaumishangwa nje. Yeah. Yeah.
Hey.
Crazy.
Watu huku nje ukapitia.
But ilikuwa kampuni ingine fiti mbaya. Hey, alafu tulikuwa tunakata maji huko ma Friday nini, mnaletewa makreti huko.
Kwa hivyo ni wewe nikaa wakili. Nyinyi mliletewa chef?
Chef nayo tujaletea yangu.
chef no.
Huyo.
But kuna nini tulikuanga na, kuna kampuni tulikuanga na ama chef and stuff, but lazima ubuy food. Like unatengenezewa whatever you want.
Oh. Hata sisi yetu ilikuwanga hivyo,
Buda
Yeah.
lakini yetu
yetu ilikuwa ni program ya ofisi tu imewekwa hapo. Kuna instead of you guys kwenda ku get food and stuff, you get someone who's anapikia food kwa ofisi.
kuna mtu anawapikia. Ndio mkae mpige mboka tu pia.
But amlipi.
Yeah, amlipi na probably okay.
Yeah, which is nice.
Mbona unajua lunch ya bure kila siku Kenya, we ni comrade, si lazima ukule tena.
Buda, do you know Nairobi, that's a big, big, big thing by the way for you to have a unajua siku moja nitakuwa na meal moja stable hapa.
Yeah, that's true.
Yeah, najua start.
Buda, lunch imetosha msee, uko juu kesho uko guaranteed utakula lunch tena.
Nitakula lunch tena.
But the thing is, hizi si
Yeah, but
No, na pia wanapewa breakfast.
kampuni za watu wa mjengo.
Si mlikuwa mnapewa breakfast pia?
sio yeah. Yeah, kulikuwa na breakfast pia.
Hizi ni kampuni za watu wanajiweza.
Noma. Noma.
Yeah, so na pia mboka ilikuwa inapigwa, so
Buda, ukimiss dinner, uja miss, ujainama.
True, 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 true.
Which I feel most wanafaa, most nini majo mingi wanafaa wa emulate that stuff because they understand what's going on
Mimi kama watu wa
Yeah,
to,
mjengo ndo wanafaa
work,
yeah.
kulishwa, msee.
wellness, recreation.
Watu wa mjengo, mtu wa site ama foreman anaandika mama nani hapo, anasema sawa. Mama nani anasort, mama nani anapika hapo. Watu wa mjengo wanakama wanadishi.
Actually nikai kuja kupiga mjengo Kenya nitafanya hivyo.
Yeah,
Yeah, juu
Ni make sure watu
pikia wase, by the way,
hao watu,
wamesortiwa
pikia
'cause pia na wewe they
dishi.
wase.
will treat, watajibambika na they will treat you properly.
Because hawa mama uji na githeri, yes wao kuja, but hawa
Hata wanaenda wanalala.
Yeah.
jamaa lazima walipe at the end of the day kutoka kwa hii do kidogo yenye wana earn.
If you do that to them, watabambika msee.
Yeah, wanalala, wanaamka asubuhi na hata si lazima stress na dish, wanajua kuna
Wanajua at least nikienda
Wako sorted.
nini hapa hivi.
job.
But either way, mafundi wote wamekuwa wakifanyanga msee, shughulikianga watu wako pia ya mafundi bana.
Oh yeah.
Yeah.
Fundi juanga venye wanadishi, you know?
Shida inakuanga foreman. Unajua juu mi ka contractor, mi ka mtu nataka kujengewa, nikipea msee mboka, mi sijui vile anaenda kutreat employees.
No, cheki, wabaie unga, wabaie kitu ya kusupport hapo hivyo ya kudish nayo, warushie hapo
Buda, tuseme
Lakini
hivyo.
kwa budget yangu
foreman amekaa na mashida zake.
Kwa budget yako lazima hiyo nini ukuwa umeipigia.
nimeweka hiyo dona, nimeambia foreman unaweza shikia watu dish.
Buda, kushikia dish wasee hizi cost. Kama unajenga nyumba ya mita kaa 10.
Banasema ukipea foreman si umemjenga.
Oh, kwa foreman. No, hiyo unafanya ikuwe open to everybody. Like you don't have to, it's foreman ndiye ana control.
Sa unajua Kenya vile watu wamezoea kupiga mjengo ni eti wewe una dealing na foreman na contractor, si mafundi.
No. Ka we sasa wewe ndio unaweza boss, hii ni keja yako inajengwa. Can you be, si lazima foreman ndiye ana control hadi unga.
Buda nakwambia hivyo ndo watu hufanya.
Just
Msee kaa ni do, mtu anajuanga ni do ngapi mnataka pesa shika.
Yeah.
Yeye anataka kuja kujia finished product.
but since unajua ataegemea upande fulani, we just sort out them separately
Yeah. Oh
But sort out tu
bila
yeah, so of course that's
mama, mtu wa
story ya food.
the best thing to do.
Yeah.
mama mboga, yeah. Ama mtu mwenye anakaa.
Yeah. Yeah, unawatafutia yule madhe huwapikia, unamwambia cheki, watu
Niambie bili yako mwezi ni ngapi hivi na hivi na hivi.
Yeah.
ugali matumbo hapo na sukuma
Chapati sometimes.
Ama wao pia kitu takanga ni wabaie tu staff zete, watajipanga wao wenyewe venye wanadishi.
every other day.
They usually do it.
Msi, ushaikula mandazi za hizo nini?
Buda, nyumba yako itajengwa 6 months, hao watu wanakuanga hapo wakipika breakfast, wanapika lunch, wanapika jioni before waende.
Wakipika breakfast hapo mandazi. No, ni lunch tu.
Waletee mtu external wa kupika,
Sasa hapo si foreman,
Yeah.
si wao.
No, yeah, no, unawaletea nini? Mtu external.
si unawabaia na bado foreman sasa ndio unafinya foreman, unamwambia ni nini bana?
Buda, uache mafundi wajipikie.
Ah, na, lazima ulete mtu external.
Kwanza watakuwa wanapika na hizo vijiko za nini?
Za
Wanasema wangechota mchanga, walikuwa wanapika na vijiko.
Ah, by the way, msee piga mboka na msee akiwa foreman.
Ah.
Asa mdishi hadi hiyo job iishe.
Lakini inamaanisha anapenda kupiga mboka.
Eh, huyu jamaa.
No,
Hiyo ni poa lakini.
Msee,
hiyo ni poa tu.
Hiyo ni poa.
Kama
mbona udishi na
Hiyo ni
acha
mboka
poa.
kwambie.
haijaisha?
Mbona kula na kazi haijaisha?
Ngoja, ngoja, mimi niko na swali. Mnapiga mboka for how long?
Okay, shida
Ah, whichever way I know this guy.
ni tunapiganga 16 hours.
Ah, hiyo nayo lazima mdishi msi.
Hey.
Buda, unajua ni ngumu wakati uko kwa rhythm ya mboka.
Eh?
No, mi nasema
No, lakini kuna time
Ngoja. 16 hours ukuli?
bana.
Hey, ni noma hiyo.
Buda, uko kwa rhythm. Buda, acha nikwambie, kazi ya mkono sometimes ukiwa kwa rhythm.
Mark, ni venye sahi hawananga HR. Eh, huyu jamaa angekuwa ameweka complaint.
Hey.
No, for me nakanga hivyo sometimes. Mi naweza, mi si kwa shida na mi nasema msee mwenye amezoea kudishi dish kila
Oh yeah.
Oh yeah, no, mseme amezoea.
time, yeah. He can't
Yeah,
Bro.
survive without working.
unajua nyinyi average.
Me I was okay, mi niko
Bro.
Yeah.
sawa.
Unafanya kazi kwa plantation na utuambii.
No, but uliza huyu jamaa, see, but you're well taken care of.
No.
Ukiwa kwa site tunahakikisha kama unataka kuona mawingu ya karibu, mawingu umeyaona.
Ya kwamba
Si ndio?
uko sawa, uko complain.
Oh, lakini
Msee complain, mpaka iko.
Ni
Like
kunaishi nayo lazima.
akihire externally,
Bro, 4
you're in a
he has to focus.
hours.
like the working environment is good.
Of course.
Sema labda chakula.
By the
Chakula tu ndio shida.
Chakula ndo kidogo shida.
And by the food nayo huleta uzembe ingine fulani yenye you
Msee,
Sasa na wewe usikule lunch kama unaenda
really
unajua vile ni ngumu.
kukula dinner.
na acha nikwambie pia ina depend ni mboka gani mnapiga. Kama ni short period mboka yenye mnafaa mmalize, because huwezi niambia mnapiga mboka ya 3 months sasa you just can't feed people properly, you know?
Yeah.
Ngoja, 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 ngoja.
I mean,
Lakini wait, I thought you were talking about kama kurenovate BAs.
Yeah, that's what I
yes,
Si ndio, si
say.
Yeah.
ndio,
si ndio
Oh,
Because nasema that
ndio.
lakini sasa unasema 16 hours.
one.
Si ndizo tunapiganga
Yeah, 16 that's what
Si wanapiganga, wanaweza ingia pa wagonge 16 hours msee.
tukipiga. Tunaweza ingia 6 tutoke 11 PM ama Yeah.
Na mjakula.
Wanakaa mwako huko wako
Yeah, you run the whole thing.
Ah, hiyo ni mateso hiyo.
maubao msee.
Hiyo ni mateso hiyo.
Wewe inamaanisha wewe
Ndio na anasema sasa if you work with such a guy.
No, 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 no. Mimi napenda mboka, lakini siwezi kuwa.
So huyu jamaa hatuwezi piga
Siwezi
huyu na yeye ni
mboka.
kuwa.
kama hamwezi piga mboka na yeye.
No, hiyo ni noma. No, hiyo ni noma.
Buda, na unajua hiyo tunapiga
Si unaona sasa?
Yeah.
siku, si siku moja.
Mi ta sneak out, bro.
Na si ati hakuna na wacha kwambie.
Mi utaniona, mi unaniambia nikupatie nyundo
Now,
Okay.
nakupea. Unaniona?
wacha nikwambie, let me give you another
Sikia.
Ukiangalia chini tena niko hapa
wacha nikwambie kitu kingine.
Msikie though.
nauma kitu.
Wacha nikwambie kitu kingine. Si ati hakuna dishi.
Msikie.
Snacking.
Dishi iko.
Eh.
Dishi iko. Ni ile hauna hiyo nini ya
I
Hiyo tamaa ya
kudishi
Hamu.
think huyu jamaa
kudishi, yeah.
kabla
pia ufeel vibaya kuondokea kazi aende akule, na anaona watu wengine wanafanya
Na wewe unapiga, yeah.
ya na
kazi. Ni kama
Kwanza kama mko wawili,
si hata hiyo pia, like
Eh, hiyo iko guilty.
yeah.
Hiyo guilt.
Inabidi.
it's not about like, of course ka msee unapenda kudishi na umeona keroma
16 hours.
Yeah.
utateseka msee basi.
Ati hata utafanya
Oh yeah. Oh yeah.
Na what I know, kama
kazi 16 hours.
Mimi nitapiga.
msee anafeel kudishi hawezi kataa kudishi just cause msee mwingine anadishi.
Lakini as long as kuna maji
Guilt gani una feel sasa?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwani wewe ni mtoto?
unajua si ati every minute of the nini unapiga hiyo nini.
But unajua wakati unapiga mboka continuous msee, sometimes hata mtu usahau story ya dishi.
Yeah.
Like mwili yako ina move too autonomously.
We, nyacha mi acha niwaambie, mi acha nikwambie.
Hii kazi yenye umeketi eti kaa kwa ofisi hivi, msee, ndo mwili iko idle, akili ndo ina
Me as long as kuna kachai ama maji, hiyo nayo. Yeah.
Yeah.
Okay, tuseme basi si dishi mzima ndio, like si food.
function, mwili iko idle, so inasikia njaa.
Kasnack hivi.
Lakini snack mi lazima.
Unaweza sukuma manjugu hapo
Lazima.
Si unaona?
ukidai.
Hiyo nayo ni poa, ile kudanganya tumbo. Hiyo ni sawa.
Yeah, lazima udanganye tumbo msee.
Hiyo nayo lazima, lakini ati 16 hours unajifanya ati au kulangi.
Hawalimi shamba, that's the thing.
Bwana ba usikii ujinga, tunapiga hiyo alafu tunairaukia tena same same.
Yaani unajua
Unaona? Njaa after njaa.
hiyo ni ku lose weight. Nyi losing weight, mimi niko sawa mimi.
Ndio maana Mhesh amecomplain, amesema lazima next time wa sign agreement. By the way, ikifika noon at least kidogo kanjugu.
Anasema HR wafikishiwe hii maneno. Sa but sasa unacheki.
But ndo nilisema cheki msee, hii ina depend project gani mko nayo, how long does
Mkate.
Oh yeah.
Yeah.
it take? Hii ni kitu happen once in a while, like imekuja once
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
na mko na timeline fulani mnataka kwa ni mmejipatia,
Yeah.
Oh yeah.
and that's an agreement you make, like niaje, wacha tukimbize hiki tumalize, ndio at least
Mm-hmm.
But ni juu badala ya kupiga mboka 5 days tunaipiga 2.5.
isonge tumalize mapema. Boss, hakuna haja upige mboka ya 5 days, 5 days.
Yeah. Yeah.
But so unaona uzuri wa kufanya kazi na millennial au complainingi kazi.
Alafu
Unajua millennial unaweza tumia kama punda.
Hatuwezi complain. Yeah.
kutu
Bora unaiambia ni hivi.
Una nini?
But
Lakini kuna wengine
16 hours.
sasa the thing is,
kuna wengine wanakuanga
Ah.
We, umesikia Gen Z?
lazy.
but equal, but cheki mse, unajua,
Gen Z 5 PM anataka kwenda nyumbani.
16 hours, bro.
let me tell you mse,
Mi bro, kutafuna kitu ni 1 minute, 2
Umesikia amekuwa akicomplain juu ya nini this whole time? 16 hours.
Gen Z
minutes, mwa, mwa, umekula uko
Gen Z anataka kwenda
alizaliwa na rules.
sawa.
nyumbani 4:30.
No, Gen Z alizaliwa akijua, hey man, hapana, I have to be done by 5.
by the shida ni tunapiga story yenye wase hata waelewi nini tunaongelea.
No.
Tunaongelea mjengo.
Tunaongelea tu mjengo technically.
Wamegich,
Watu
Washa gich.
mboka.
Alright.
no, si tulipea watu backstory.
Wanajua tunaongelea like 4 man. Yeah.
Si, I think wamekuwa wame keep up na tangu uanze complain yako.
Yeah.
Umsasi wabebe hivyo anajaribu kwa nini?
Kuwa distract.
No. Ako sawa tu. Lakini next
But
Haya basi.
time hopefully shughulikia umsi.
anyways, nilikuwa nasikia leo tunarudi class.
But then mmehata class for a while.
Manze, tulikuwa inaitwaje?
Yes.
Mumekuwa tulikuwa midterm kidogo.
Long holiday, midterm. Tulikuwa likizo.
No, hiyo ilikuwa ile summer break huku. Hiyo ilikuwa 3 months.
Yeah, hiyo ilikuwa si ndio maana ulikuwa unatuona concert, mara unatuona sijui na DJ, mara na msanii.
Tumeenda
Tulikuwa holiday.
walikuwa
Wanadanganya
Guys, we are back.
hapana.
kuna mtu alifungwa.
Nani alifungwa?
Nani
Nani huyo?
Sasa hatuwezi sema nani alifungwa, lakini kuna watu
alifungwa?
Na pingu ya maisha.
walifungwa.
Anapingu bwana.
Kuna watu walifungwa mapingu.
Akapigwa. Leo ngojeni niwatafutie hapa mmoja mniambie kama mna sana.
But they umse leo bado amenibo. Huyu jamaa tulienda harusi yake last year mpaka wale hajai tuonyesha picha.
Walai.
Msiogope.
Leo ndo tumeonyeshwa vida moja.
Picha mnaona.
Ala
Harusi ni yako.
Okay. Mbona alituita?
Ai, amko mnataka kuja?
Kama hata tuonyesha picha. Atuambie mpaka tuvae vizuri na hata itutumie hizi picha.
Amko mnataka kuja? Ha? Amko mnataka kuja?
We kwanza by the way hizo picha.
bro, sasa last year sasa
Msee, ile kazi tulifanya ile base ya kupigwa picha asubuhi mzima.
bana.
Alafu amekuwa tu ameketi nazo.
Sasa huyu anateta na alichelewa.
Walichelewa. Huyu ndo alichelewa kwanza anasema.
Kwanza alihata picha fulani.
Mimi nasema day 2.
Kwa
The
Day 2.
cheki.
traditional.
Angalia use.
The traditional.
Alihata.
Huyu jamaa anawika hivyo, angekuja na ile suti yake ile yenyewe alikuwa nayo.
Imagine. Wewe
We
Hiyo jamaa asubuhi, jamaa anazunguka zunguka hapa hivi
unateta.
nakwambia Mungu wangu ni wa
ina
Hey, hey.
ajabu. Mungu wangu ni wa ajabu. Hata wewe kubali.
Hapo unajua tumemwambia aje? Iko poa tu, haitaonekana, iko poa.
Use.
But
Unaona Cheche na hiyo suti unasema God created everything.
Mkijua behind the scenes kuna watu walivaa suti hazikuwa zao.
But SJ toka mtaa hivi naenda Harusi ya boys wangu msee, but sina hiyo hype.
Wow. By
Msee.
It was
Yani hata sikuwa na haraka ya kutoka mtaa hiyo morning.
Ilibidi. Mimi nilikuwa nashinda nawapigia, mnakaa, mimi niko like sasa ubaya mimi watu nimepigia watu wa picha nao singewafanya wangoje.
the trial ilikuwa ndogo ama bigi?
Buda,
Ilikuwa ndogo. Juu ulichange na msee.
Yeah, exchange.
Na nani na
kila kitu ilikuwa no,
Angel.
Angel.
Na Angel, yeah.
kila kitu ilikuwa bigi. Alafu za Angel zilikuwa ndogo.
Zilikuwa ndogo, yeah.
Kumbe Angel alikuwa amepewa zangu, size yangu. Mimi nilikuwa na size yake.
Yeah. Lakini no, mlikuwa mmepiga gym before harusi though. Tulikuwa tumejituma ndio kila mtu
Ngoja kidogo.
Buda, gym gani vile nimejaza mashavu hapo.
akatekate kilo.
Umeniona hapo na dance kama katapila.
Msee aliniambia Mark, Makola isingi peke yangu.
Msee, wala sijai zi buda, kwanza hiyo story sijui na alianza hiyo story vile tuliunganishwa, but hiyo ni story for another day.
Yeah, that's a story for another
Hiyo
But
day.
tunajua story, yeah.
msee, kama kuna mtu mmoja anajua kwa hii dunia ajui kudance ni mimi. Na tafadhali mtu ukawahi fikiria eti unaweza niweka kwa situation eti tunaenda kubanju, make sure you've taken care of my mental environment, then tunaweza sikizana.
Pole. Sawa.
Buda, kuna ingine nilishikwa off guard msee. Kwanza hiyo day ya hiyo wedo, hiyo day ya reception,
Mlikuwa tu
Ai.
buda, ni ile nimetoa ganji, nimerusha rusha ganji, Nashangaa mbona watu wameacha kurusha pesa, mandugu zangu hapa.
nini ili happen? Ehe.
Buda, naenda kurudisha ganji, imerudi, naona pesa imeanza kurushwa. Buda, ganji imekwamia kwa mfuko. So niko hapo hivi natembea, najaribu kutoa doo kwa mfuko.
Unakwama. Hiyo vida najua iko.
Kumbe initially I think nilikuwa nimeweka kwa hii mfuko, kutoa kurudisha, nilirudisha huku nyuma.
Lakini unajua pia tulikuwa tumenini, tulikuwa steam kidogo before tufike reception.
Ukiona hiyo video utacheki, utaisha msee.
Tulikuwa steam kifulani wewe.
Tulikuwa steam. Ai, wadau, leo niko na categories. Kuna films, trivia, animals na sports.
Uliza.
Tuanze huko kwa mchezo 500 ama 100 ama in the between.
Hey, anza na mchezo juu. Punch, punch, punch.
Punch 5. Ngojeni, ngojeni. Mimi nikaa nimefanya msee nauza hii kitu na Spanish.
Oh, liko.
Eh?
Uliza.
Fanya.
Ngoja hapana, ni venye
Ke.
Español?
unashangaa kwa nini unanipatia maswali na Espanyol.
Chup. Unajua kitu
¿Tú habla?
Walai.
ya kwanza ya Kispanyola nililearningi wakati alikuja hapa ni nini? Chupo mi verga.
Jina maisha nini wadau? Hata msiulize bwana.
Hata usiseme hiyo kitu.
We, ebu pigeni gumzo hapo.
Sisemi.
Acha hapa hizi maswali sijui nini ni aje ziko nini?
Na.
Na nini hiyo?
Yule dem ulisema alikwambia nini?
Ah, dem gani wewe?
Umpipi cajones. Yes, nimekumbuka.
Hiyo ndio nini sasa?
Pumpipi, umpipi cajones.
Umpipi cajones ni gani?
Papunas.
Papuna sasa.
Azi.
Ngoja.
Translate hizi vitu tunasema hapa wewe.
Si translate kitu yoyote msee.
Watu wataenda huku wazi Google.
Ati te quiero, te quiero.
Te quiero mucho. Tulikuwa tunaongelea biology leo.
But then unajua hii time ya protest vile watu wamekuwa ki nini story za kudeportiwa, hawa wase wa Mexico wamecome out wanajaribu kuget the black community kuja kuwasaidia kupigania nini zao, like wana call on maceleb, like wakuja wabonge juu ya hii story yenye ICE wanafanya nini, watu wacha kudeportiwa.
Ice, ice, ice. Badera nilicheki mtu ana lead ni mmeheka. Mwenye lead hizo ma protest huko ile. Mwanamke mwingine hapo, a lady, iron lady.
But sasa wasee wameclap back wakasema, nyinyi wakati wa BLM amkuwa mnatokea, maceleb wenu hawako wanasema kitu yoyote, mbona sahii msiende kutafuta kina J Balvin, Shakira,
Amku,
Yeah.
mwambie waongele, because you didn't speak up wakati wase weusi walikuwa na mado na makarao.
Yeah.
but sometimes hiyo inakuanga,
I mean, I guess, but I feel like that we should not just take the that kind of mindset consideration.
yeah. Yeah, na I feel hiyo ni opinion ya mtu
To some point I
Make
mmoja tu.
think,
it.
That's someone his opinion mmoja tu.
I like that, but make it individual instead of a group mindset.
Just yeah.
Well, una deal na huyu mtu mmoja huyu.
I mean, what if it's something that actually happened? Like kama wase wao hawakutoka wakati si tulikuwa tunaangushwa, hawakutoka kubonga
Then why keep it? Why make it?
Watu walitoka though.
Why contribute to it? Why keep it going then?
na contribute. Ni vile sahii msee wao amekuja kusema eti oh, wase wetu wanafaa kubonga juu ya hii story nini nini.
Hiyo ni opinion ya mtu mmoja.
Yeah.
That's one.
Sasa ndo msee akamwambia, oya, wase wenu hawakubonga, hawakusema ini si tukiangushwa, mbona mwambii wasee wenu wakuje waongee?
Kuna wenye walikuwa wanaongea. Like maceleb sasa.
Yeah.
I mean,
Like, tuseme si wote.
Na I feel na pia na feel na, I don't know why you guys mnataka kuwekenga maceleb pia majukumu zingine,
yeah.
Sisi hatujawekea, ni wao.
cause pia nasema wengine, watu wengine like kuta kuwekenga majukumu maceleb, cause that's a as an individual person uko na your personal interest.
Yeah.
Na uko na opinion yako.
Kama hii kitu niko na opinion yangu, cause sometimes na checking fan base
Lakini I think wanafanyanga hivyo juu they reach a bigger
Audience.
and stuff
audience.
Yeah, they have influence.
ama audience and stuff, but still huu jamaa mwache pia peane nini yake venye anafeel, abonge venye anajitaka.
But sasa, with great power comes responsibility.
So
Yeah.
Msee, hiyo ni power umepewa na watu. Msee, influence, msee, hiyo ni power.
you don't have to should you speak with the majority, because you just speaking cause,
So your Buddha, hapa it's not about majority, it's about justice na vitu zina happen.
Justice, yeah.
Msee, huwezi enda tu uchote
Justice na
but do you know,
wazazi kwa
equality.
but
graduation za watoto wao wadogo, like msee,
what's justice, msee?
What's justice?
What might be just to you?
just ice.
Ni sawa.
Ndio hao wanaokota.
On that note, tuko na maswali.
Anyway, kwa maswali zako.
Leo category ni rahisi.
Kuna sengine anafeel okay.
Class 1, first grade. Sawa? Very very easy. Ya 500, 500 ni tano. Kwa hivyo kila mtu, no, hakuna nini.
Spelling.
First grade tu ndio category zote.
Oh, okay.
Alright, ndawafanyia 500, 500 nikirudingi juu.
Okay.
What is the name of a triangle with different length sides on all three sides? Different length side, like what is the for all three? Triangle sides zote tatu ni different, inaitwa nini?
Side zote tatu ni different. Hiyo si ni like vile kuna right angle triangle.
Like different, yeah.
Si hiyo yenyewe right angle triangle nini zote ni different.
Lakini sasa no.
Hypotenuse, height, length na hypotenuse ni different already.
Like different length.
Yeah, zinakuanga different length.
Sasa sijibu basi, nipatie jina.
So si right angle.
We nipatie jina bwana.
Sasa ndio nilikuwa nimeguess.
Sawa, hiyo ni zero. Inaitwa scalene apparently.
Hey.
Sasa hata jua hiyo.
On his first grade apparently.
Mi class 1 yetu mimi by this kusoma class 1 ndio maana.
Si tuli learn British.
How comes hukusoma scalene?
Mhesh, this is ina depend how many colors are in the rainbow.
Ah, hapana.
7 7 7 7 kama mgwanja.
Nimekataa.
Ni saba.
Hamwezi fanya hivyo.
Usiogope, utapata chance ingine.
Hukusoma nini msee hizo 3? Shepes and George anajua hadi saa hii.
Mark, what
Ulikuwa unajua ni scalene?
Yeah, of course.
bird can fly backwards?
What bird can fly backwards?
Mbona nasikia vibaya nikiwa najua?
Ndege yupi anaweza fly backwards? Nimeona mkono yako unaweza iba after eagle.
Eagle.
No. Nataka kuguess?
Mockingjay.
Ah ah.
But
No, zero.
Parrot.
Ah ah.
Unafikiria move.
Ni?
Hummingbird.
Oh, hiyo ndo nilikuwa natafuta, si Mockingjay.
Hiyo ni zero.
Ai, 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 ai.
Aya, 500, 500 imebaki.
Juu Hummingbirds ilikuwa kwa Hunger Games pia.
Ah.
Yeah, hiyo ndo jina nilikuwa natafuta.
Yeah, yep. What is a sanitary engineer called?
Sasa jibu huko hapo ni Tania.
nani eh?
Buda, we sanitary engineer ni nini? Si ni plumber?
Sanitary engineer ni nini?
Waendelea kulay pipes msee.
We sema juu ulisoma. Jibu.
Wewe kama unajua kulay pipes, wewe lay pipes.
What is, yeah. Kuna mtu anataka kuiba?
Mimi wacha nini umesema nani?
What is a sanitary engineer?
Sanitary engineer.
Unajua wewe ndio uko na points hapa kwa hii game so far.
Plumber.
Huko ni zero. What is a sanitary engineer called?
Ah, janitor.
Hapana.
Sanitary engineer.
Yeah. Kumbuka hizi ni maswali za class 1.
A sanitary engineer.
Okay. 5 4.
Ah, wait, wait, wait.
Swali ilikuwa yake. Nyinyi tu ni ya kuguess.
Ni bonus mlikuwa mnapewa, jibu.
Hii ni bonus. 3 2 1.
Ah, laundryman.
Ah ah, garbage man.
That is
Just
500 ya mwisho.
mad. That is
Kazi ya nini ni
garbage.
Mhesh,
mad.
gani?
Aha.
how many centimeters are in a meter?
Janitor si ni kuclean na kuokota takataka.
100 centimeters in a meter.
Yeah. Mhesh anapata zingine rahisi.
Ah, amwezi.
We, hizi
400, 400, 400,
Wewe angalia maswali anapata.
cheki.
400.
Vitu ni za class 1. Tumesema msee hizi vitu za class.
Ni za class 1 walai.
We, yani hujui garbage man buda.
Okay, sijui.
What is the fastest spinning planet in the solar system? The fastest spinning
I always get this planet's questions. Like, I don't know why it always lands on me,
Hii ni ya class 7.
Mi nitaguess.
bro. I dropped geography, fam.
planet. What is the fastest spinning planet in the solar system?
Okay. Ah, shit. Okay, hold up. Man,
What? No, hakuna pressure, swali ni yako.
I get up
Haya basi. Extra pressure. Haya.
Anaweza guess plumber.
Me, I'll just take a wild guess.
Okay, chukua tu guess.
Yeah.
Sema sheto.
I will say
5.
Satan.
Oh yeah.
Si shetu. Kuna guesses?
For
Si Venus.
Ukisema huwezi sema hivyo juu hizo kuna
Juu.
Ah, wewe huyo sha disqualify msee.
hiyo yako basi umechukua Venus.
Sisikie.
Ni mimi.
Hapana.
Ni Mercury, si ndio iko closest na ndio ina
Ashasema, ashasema.
Hiyo ni uongo.
spin mbio.
Ushasema.
Sema yako.
Umesema? Uliza swali.
Fastest spinning planet in the planet ni gani?
Mi najua ni Jupiter.
Earth.
Hapana.
Hapana.
Ni Jupiter, lakini alikuwa asha guess nyingi.
Yeah. Ni Jupiter juu ya density yake.
Umsi.
Haya basi.
Sasa nilikuwa nakwambia why unacheki hata ukijibu swali kwa exam ulikuwa unatumia elimination method sometimes.
Lakini nao elimination ngapi?
Unasema sio E because si ndio maana nilisema si Venus
Ehe.
Hakuna, huwezi fanya hivyo bro.
because nikasema si Mars, nikasema
Sasa hii
Huwezi fanya hivyo.
ni Jupiter. Sasa nilikuwa kwa answer C.
bumsi.
Lakini the fastest thing earth.
Umsi.
Hey.
Mse,
Earth nani alisema?
Ni mimi 24, I don't know.
sikieni, hii ina rahisi. Uko tayari? Hii na usikize kwa makini.
Ni swali yangu hiyo?
No.
Oh.
Inaenda huko. If the short hand is on 3 and the long hand is on 9, what time is it?
If the short hand is on 3 and the long hand is on 9.
Is on 3 and the long hand is on 9. What time is it?
Sasa ina depend unasoma na saa ya Kiswahili ama Kizungu, juu kuna mtu atakwambia ni 9:45, kuna mtu atakwambia ni 3:45.
Feet. Mi nataka unipatie English. Sijakuuliza swali na nini?
If it's at 3, unajua ni tuseme si unajua si
Ehe. Sikujibu. Jibu swali.
Jibu.
Short hand is on 3. The long hand is on 9.
nini
What time is it?
ni nini si ni 3 3:45 PM.
Good job. Kwa nini ulikuwa na
It's a quarter to four.
Sasa nilikuwa nawafunza kwanza kama ni
yeah.
Lakini hiyo ni swali unauliza mtu haki ya nani, haki sana
Kiswahili.
Sasa hiyo ndo 500 sasa.
na yani saa.
Eh?
Hiyo sasa ndio swali, hiyo ni tough.
Hii ni rahisi.
No, like because unaweza jibu na Kiswahili ama Kizungu.
Eh?
Ni tofauti vile unasoma saa.
Yeah. Ndio maana nilikwambia sijakuuliza swali na Kiswahili. Juu zote mbili zilikuwa. Anyway, hii ya Mhesh.
Nilikuwa na translate, ndio maana ili take time.
How many zeros are in 1 million?
Ah, si ni tano tu.
6.
Tano.
Nilikuwa nataka kuchanganya mse.
Mse. What is a homophone?
Simu ya nyumbani.
Ah, shit.
Hiyo ni vitu za George sahii anaimba.
Homophone.
Simu ya nyumbani.
Ah, shit. Okay, a homophone is kind of like a rhythmic tune that
Homophones.
Homophone ni nini?
it's repetitive.
Kuna mtu anataka kujaribu homophone?
Ni?
Sema msee.
Unataka kujaribu homophone?
Sema ya class 1 wewe.
Homophone words with
Yes, umesema George ana learn sahi. Ehe.
with
Endelea tu.
M M M M M.
Ndio homophone.
like you. Aya basi mimi sijui.
Mwambie ya class 1.
Aya wewe sema basi.
Nikwambie jibu.
Mwambie.
We jibu.
You have an idea.
Mwambie.
Two words that are the same but they are spelled differently and they have
Mi sitaki hata kujibu. That's
Yeah.
different meanings. Kama night na night usiku.
Na night ya K.
Yeah.
Ehe, bas.
Like you and you.
Yeah, lakini hakuna mtu amepata hiyo.
U.
Okay, a baker's dozen ni how many, Cheche?
12.
Eti amesema?
A baker's dozen 12. Yeah, ameanguka.
Nini hiyo?
Oh, a baker's 12 plus 1.
Ah!
Ulikuwa ushajibu a baker's dozen, lakini ashasema jibu hiyo kuna.
Umesema? Uliza.
Yeah, sasa
But hajapata nini? Si jibu.
No.
wezi ni nyima na nilijibu dozen, ni
No. Hakuna.
Zi.
vile ukaspecify a baker's dozen ndio maana nikakwambia.
No, nilisema a baker's dozen is ni nini? Ulisema 12 kwanza, alafu ukasema a baker's dozen.
Yeah, wakati ulisema sasa mimi nilikuwa nimeshika dozen.
Na nikakwambia Z, juu
No.
So ulishaanguka.
ulikuwa usha guess.
Si ati hata walikuwa wanajua jibu.
Ulikuwa usha guess already.
Tulikuwa tunajua.
Nini?
Ishaenda.
Ai, 12 plus 1.
300, 300.
Hapa sasa mnanionea sasa.
Mhesh, who wrote Romeo and Juliet?
Ukiwanga loser unaonanga unaonewa.
Jibu sasa, jibu.
Who wrote Romeo and Juliet?
Uwe,
Class 1. Unaonewa.
Ya class 1 unaelewa.
Hey.
Who wrote Romeo and Juliet bwana?
Anajua hiyo, anajua hiyo.
Ina unajua.
Romeo, Juliet,
Ngugi wa Thiong'o.
RIP, RIP, RIP.
You can be my Juliet.
RIP, RIP.
Romeo na Juliet.
We, Morio, saidia Juliet.
Shakespeare,
Good job, wamepata hiyo finally God. Hey, Kiing Marko. Which gas do you exhale?
Ting Badi Malo. Tuambie nitrogen.
Carbon dioxide.
Good job. All right.
compound gases.
Name.
But then mmeniibia points kadhaa.
Ah, wewe.
Hakuna point umeibiwa kijana.
Yaani mwalimu ameshikana na wanafunzi kunipinga.
Aje. Huyu akiketi kando yangu hakuwa ana complain.
I feel like baba now.
So I knew it by the unakumbuka?
Unaona?
Huyu jamaa alikuwa anaona answers hapa. Hapa tu.
Lakini
Okay.
Alikuwa anaona asa bro.
niambie swali nimeanguka na yani points naambiwa tu zimepita surely.
Maswali. Sasa hii ni swali moja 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 imebaki.
Msema kweli hapa leo.
Haya.
Name me the only mammal that can fly. Ni swali ni aje?
Unakumbuka yenye alikwambia na nguvu hapa akijibu maswali ya jui?
Haya basi.
Sema.
Hiyo sasa.
Ah, si useme wacha twaibu tu
Gani hiyo?
Sasa but why
sema.
Sema the only mammal that can fly.
do you want me to answer? Eh? But why?
Alright basi. Okay.
Sawa.
Batman.
I don't
Niambie ni gani inataga mayai?
You saw Batman. That was a very good opportunity, bro.
Hey, Mhesh, sasa yako ni ngumu.
Mamo.
Plate
Duck billed
that will play man whatever.
platypus and
Spine and
Play my team.
spiny anteater.
eater.
Uko tayari, Mhesh?
Yeah.
What is the area of a triangle that has a base of 8 and a height of 5? In centimeters, by the way.
20. Ah, ngoja kidogo.
13.
Umesema?
Ashajibu.
Ushajibu.
Yeah, 20, 20, 20.
Ashajibu.
Yeah.
Amepata. Ni 20.
Half base times height, msee. Come on.
Hey, Mhesh leo anawatuanga. Ya mwisho. Uko tayari?
Niliwaambia ni venye hapa kulikuwa na
What do you call a shape with 6 sides?
Wow.
Nimeona mkono yako. What do you call a shape with 6 sides?
Sixagon.
Hexagon.
Eh?
mwenye shape.
Hexagon.
Yeah, good job, good job, good job.
Ah.
Hey,
Oh.
Ikifika ni kwa shape huwezi shindwa.
ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Na 8.
Mnataka kujua points?
8 unajua.
Ah, baby.
Ni sawa tu.
Tutaangalia.
Eh, sema point.
Mnataka swali moja moja zingine?
Eh.
Moja.
Tunaweza angalia points episode ikisha.
Juu hapa sawa basi. Ai. How many sides does an octagon have? Hii ni swali yako.
Nimetoka kuuliza nini hapa saa hii?
Hebu jibu.
Hiyo figure unashindanga ukitafuta.
Hebu jibu.
Hiyo hebu continue.
Ashapata. Anacheza na wewe. What are the 5 senses we have, Mhesh?
Ah.
Ana.
Peana 5 senses bwana.
Common sense.
Na nataka zote. Tuanze.
Common sense.
Acha tuanze. Taste.
Ehe.
Touch.
Mhm.
Kuonja huwezi shindwa.
Hear.
Unaona?
Mhm.
Ah.
Mhm.
Cheki, cheki,
Smell.
Mhm.
cheki, cheki. Unasikia vile anazieleza in order. Umesema anza tena?
Taste.
Taste.
Eh?
Touch.
Uh-huh.
Touch. Feel.
Ati ehe.
Ingine tena.
No, ulikuwa mbakisha moja lakini ukitaka kuzijibu zote.
Taste, touch, feel. Hizo tatu.
Yeah.
Ah, tumeanza.
Alikuwa
Kwani uoni?
Taste.
amesema taste, touch,
Uoni,
Touch.
hear, see.
usikii.
See.
Acha
Feel.
Amezipata. Umemsaidia na moja though.
Zote.
Hapo amesema nini sight.
Tukosha sema zote bana.
Alikuwa shafeel.
All right. Hii sasa ni rahisi.
I make difference by the hata mkirudia hizo maswali.
Which najua unachukia planets lakini what is the third planet from the sun?
Oh my God, bro.
Mercury.
From the sun.
Oh my God.
Mama Vera.
Bro, nilikwambia sitaki ya planet.
What pole imekuangukia wewe.
No, hakuna kitu kama imeniangukia.
Naweza
Sitaki.
What sitazichagua in order.
jiredeem maybe.
No, toa kitu.
Msee.
Hapana, what is the third planet from the sun?
Ujue Pluto ilitolewa.
Nilikwambia mimi sitaki planets bana.
Hmm?
Ujue Pluto ilitolewa, so iweze kuwa Pluto.
Mark, what is the third planet from the sun?
Unaona elimination method.
Mercury.
Wow. Niliona mkono yako.
Nilikuwa nimeinua ni sisi.
Haya basi ongoa, haya saa ameshinda.
Ni Earth.
Ah, msee.
Mnataka point sasa?
Hata usituambie.
Lakini Mhesh ndiye ameshinda.
Unaweza tuambia number last, at
Hebu tuambie.
Number last,
least hiyo that will matter a bit.
Ah, si.
mtu wa planet ajui.
Okay. Haya.
Ah, I thought jamani ndio last.
No, ni mtu wa planet.
Yaani mnaniibia, mnaiba,
Hebu scores ni gani? Scores ni gani?
Mko tayari?
mnaiba, mnaiba.
Yeah.
Mhesh leo amewagonga msee. 2200, 1100, 600.
Na zile zenye mmeniibia.
Mwala.
Imagine you guys took over half my points.
600.
Half. What do you mean? Huyu msee ameshinda akiguess, guess, guess.
Over half my points.
Actually, akona ngapi huyu?
Yani
1100. Nusu yako.
1100.
mpaka Baker's dozen
600.
Ongeza na hii, ongeza na hii.
mnanitoa.
Hata hawezi kugonga bado.
Mpaka Baker's dozen mnaniibia surely.
Tichana wewe niongeze zako.
Huyu jamaa amekuwa akiiba points huyu.
Haya basi, I think tuko sete.
Ngoja, wow, enyapo mmeibiwa. Tuko sawa, tuko sambamba.
Mna maoni ya kufunga?
Tuambie kitu moja, tuambie kitu. Mark, wacha tuambie kitu moja before tumalize. I know you got something to say.
Mark, give us your last few words.
Buda, huwezi kuja na Salah hapa hivi alafu unauma nje hivyo.
Oh, of course. Just
By the way, wase wa Liverpool wana floss sasa hivi vile wana sign tu watu left right.
Hey, wanaongea msi. Mnaongea.
sa no maana hata sina
But pia Man City imesign watu msee. Hey, nashangaa Chelsea inafanya nini?
unasikia watu wa Man U sana wanajuanga tu stories za timu za kila mtu mwingine.
Buda unaona kama maji ninyonge tu.
Zao yao haisikiki, wanajua tu stories za timu za kila
But then
Why, yani
mimi niko hapa, I'm just trying to say,
meona uniform yetu mpya ilitoka.
Hiyo bado sijaona bado.
Yeah.
sijaicheki.
okay, nyinyi mko na siko na majezi.
Home kit. Hata ya Chelsea. Bado hawana sponsor.
We don't need a sponsor, bro.
Yeah, you do.
Timu ya mtu 42.
Mimi timu ya Chelsea ningesema kama mtu wa Man U nilikuwa napenda ni kukiwa na Samsung, kukiwa tu na Drogba.
Wacha niulize, wacha niseme saa hii ni timu gani sasa inaona inahitaji usaidizi kati ya sisi watatu hapa? Wase wa Liverpool, wase wa Chelsea, wase wa Man U.
Sisi watatu. Sisi wanne.
Who needs help?
Who needs help?
Manchester United.
You guys are beyond.
You guys need help.
Watu wa Arsenal ndio wanataka usaidizi.
Manchester United.
Sasa
Kwanza hao wanadai maombi.
I mean, the whole world knows this is the worst Manchester United team right now.
Please, we don't need any, we don't need.
Unajua hii ndo kitu. Kuna kuanga na wale watu wanakubali wanahitaji usaidizi, but kuna hao watu wanafikiria hawahitaji usaidizi, so wanapitwa na usaidizi just because of such a mentality.
Yeah. Yeah.
Chelsea, you guys need sasa tuanzie wapi?
Nyinyi mnataka usaidizi, maombi.
Mara mnaenda kusign goalkeeper tena kidogo ama msign.
But
Mara mnasema
Mnahitaji
hebu
mtasign jamaa,
sponsor,
niulize,
mnasema anataka domi.
mnahitaji sponsor.
bado mnarudi naonana bado next season?
Oh, na.
Onana anaenda tu hivyo.
Are we expecting something?
But then Chelsea inadai Onana on the low.
Onana anaenda.
Ule na oh.
Onana anaenda.
No, but unajua kitu ni, let me tell you. This is the unfortunate thing.
Let me tell you something. Let me tell you something.
This is the unfortunate thing with professional sports. Msee, unaweza kuwa na huyu msee before akuje alikuwa ameshine Europe Champions League, amefika finali, ndio maana alikuwa anascoutiwa.
Hey, msee alikuwa na shine msee. Yeah.
Msee, unaweza tandika season 2 uume nje, iharibu tu, yani tu career yako tu hivyo tu msee,
Yeah. Yep.
Yeah, hadi motisha.
because ya team uko. Angekuwa place ka Sunderland ameuma nje hivyo, msee, aingemharibia.
Angekuwa tu sawa.
But sasa mali
Yeah, true man.
Ni juu spotlight iko hapo, hii team ni bigi, hii team iko na historia pia.
unaangaliwa kila weekend na watu. Oya. I think kuna watu kwa na pressure kuperform.
But as we wrap it up, I just want to show you all a little bit.
Unaitwa lunch.
Anyway,
You know, Liverpool
Yeah. Buda.
subscribe.
FC.
Buda.
Acha nimalize.
Kwanza tunaweka ile clip ya
Acha nimalize.
Ameitwa swalo.
yenye imezoom in juu.
Yeah, ile ya suruali.
Nimeona akiangalia tena.
Hey, uliangalia tena?
No, ulikuwa unatoa swalo msee. Sasa hiyo.
Umejua aje?
Ah, come on.
Guys, bye.
Hapa, I don't feel safe. I don't feel safe.
And on that bombshell.